Urusi ilianzisha mashambulizi makubwa ya angani katika miundombinu ya nishati huko nchini Ukraine siku ya leo, huku pia ikifyatua takribani makombora 290 na ndege zisizo na rubani katika maeneo mengi nchini humo. Waziri wa nishati wa kuitwa Herman Halushchenko amesema ya kuwa adui, yani Urusi, anaendelea kutisha kwa mara nyingine tena. Sekta ya nishati kote Ukraine inakabiliwa na mashambulizi makubwa ya Urusi. Ulinzi wa anga ulikuwa unafanya kazi katika mkoa wa Kivu, utawala wa kikanda ulisema, ambapo milipuko pia iliripotiwa katika mikoa ya Odessa, Vinnytsia, Lviv, Ivano-Frankivsk na huko Cherkasy. Vikosi vya Urusi vilituma makombora ya kusafiri, makombora ya ballistic na makombora ya ballistic ya Kinzhal, jeshi la anga la Ukraini limesema hivyo. Urusi pia ilirusha takriban makombora 93 yakiwemo yale yaliyotolewa huko nchini Korea Kaskazini, Rais Volodymyr Zelensky amesema, ambapo watu takriban 81 walipigwa risasi wakiwemo 11 walionaswa na ndege za kivita za Ukraini aina ya F-16. Vikosi vya Moscow pia vilituma takriban drones 200 na kulifanya kuwa moja ya mashambulio makubwa zaidi kwenye gridi ya nishati nchini Ukraini, Zelensky amesema hivyo. Kutokana na shambulio hilo kubwa la makombora na drones, vifaa vya nishati katika maeneo mengi viliharibiwa. Mhudumu wa nishati ya serikali maarufu kama Ukrenergo amesema hivyo. Pia kazi za ukarabati zinaendelea, lakini wigo wa kuzima kwa dharura utaongezeka kulingana na taarifa hiyo. Mkoa wa Ivano-Frankivsk ulipata shambulio kubwa zaidi wakati wa vita kamili, Gavana Svitlana Onyshchuk amesema hivyo. Makombora na ndege zisizo na rubani pia zilishambulia miundombinu muhimu katika eneo hilo, lakini hakuna hasara iliyoripotiwa hadi muda wa kutolewa kwa taarifa hii. Vifaa vya nishati pia vililengwa katika mkoa wa Lviv kulingana na mamlaka ya kikanda. Wilaya jirani pia ya Ternopil iliathiriwa, utawala wa kijeshi wa mkoa umesema bila kufichua maelezo zaidi. Hakuna majeruhi na vifaa muhimu vya miundombinu vinafanya kazi kwa kawaida, mamlaka ya huko Ternopil imeandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Mapema asubuhi, maafisa walisema kuwa nusu ya wakaazi wa mkoa huo hawakuwa na umeme kwa sababu ya kuzima kwa dharura. Na pia watu wawili wafanyakazi wa shirika la kiraia walijeruhiwa katika kijiji cha Mairine katika mkoa wa Kharkiv. Oleh Syniehubov ambaye ni gavana amesema hivyo, japo pia baadaye pia alisema idadi ya majeruhi iliongezeka hadi kufikia watu wanne. Jeshi la wanahewa huko nchini Poland pia lilishambulia ndege za kivita wakati ndege zisizo na rubani na makombora ya Urusi yakiingia magharibi mwa Ukraini, tahadhari ya kawaida ambayo pia Poland huchukua wakati wa mashambulizi makubwa ya Moscow. Huu ni mpango wa rais wa Urusi Vladimir Putin wa amani kuharibu kila kitu. Hivi ndivyo anataka kujadili kwa kuwatisha mamilioni ya watu, Zelensky amesema hivyo. Mafuta yanampa Putin pesa za kutosha kuamini katika kutokujali mwitikio mkali kutoka kwa ulimwengu. Unahitajika mgomo mkubwa, majibu makubwa. Zelensky amesisitiza hayo baada ya shambulio hilo kubwa la Urusi siku ya leo. Lakini kabla ya shambulio hilo jana pia jioni ilitolewa ripoti ya kwamba mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraini kwa mabomu ya angani yalikuwa yamepungua kwa zaidi ya asilimia 50 tangu washirika wa Magharibi kuiruhusu Kiev kuilenga Urusi kwa makombora ya masafa marefu. Chombo huru cha Urusi Agent Steve kiliripoti huku kikitoa ripoti kutoka kwa wafanyakazi wakuu. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden aliipa Ukraini ruhusa kushambulia eneo la Urusi kwa makombora ya ATACMS katikati ya mwezi Novemba, ambapo ndani ya siku chache Kiev iliripotiwa pia kuzindua vivuli vya dhoruba vya Uingereza hadi Urusi kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo Urusi ilifanya mashambulizi mazito ya mabomu ya kuongozwa na Ukraini kuanzia Novemba 1 hadi 20, Agent Steve imesema huku ikitoa taarifa za kila siku kutoka kwa wafanyakazi wakuu wa kikosi cha wanajeshi cha Ukraine, ambapo Urusi ilirusha takribani mabomu 100 ya angani kwa siku katika kipindi hicho isipokuwa siku moja peke yake. Nambari hizo zilishuka sana baada ya Novemba 20 kulingana na ripoti za wafanyakazi, ambako Urusi ilirusha mabomu 138 yaliyokuwa yakiongozwa mnamo Novemba 20, ikiwa ni mara ya mwisho kwa vikosi vya wanaanga wa Urusi kuilenga Ukraini kwa zaidi ya mabomu 100 kwa siku moja. Ndege za Urusi zimerusha mabomu machache ya kuongozwa na Ukraini katika siku 12 za kwanza za Disemba, ambapo idadi ya mabomu ilizidi hadi 50 kwa siku 5 pekee, kulingana na wafanyakazi wakuu. Wamesema wastani wa idadi ya mabomu kwa siku sasa ni 40 au pungufu kabisa. Oliver Alexander, ambaye ni mchambuzi wa kijasusi wa chanzo huria OSINT, alisema kupungua huko kunawezekana kutokana na tishio la mashambulizi ya makombora ya masafa marefu yaliyotolewa kwenye viwanja vya ndege vya Moscow. Wanajeshi wa Urusi pia huenda walilazimika kusogeza ndege zao aina ya Su-34 mbali zaidi ya kilomita 600 kutoka mstari wa mbele ili kuepusha mashambulio ya ATACMS na kuathiri matengenezo, viwango vya kupanga na saa za ndege. Ameandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani ikifahamika kama Twitter. Na hii ndiyo taarifa iliyoweza kuripotiwa kabla ya shambulio hili la leo, kwani ni dhahiri ya kwamba pia Ukraini bado ina hatari ya kukumbwa na mashambulizi hayo makubwa kutoka vikosi vya Urusi.